Na mpenzi mtazamaji wa B24 Online TV, karibu tena katika kipindi cha michezo. Mimi ni Swaz Master. Baada ya maneno ya huku na kule kuhusiana na mchezo dhidi ya Yanga na Simba ambao ulipanguliwa hapo awali na kupangwa upya kuchezeka tarehe 3 mwezi wa 7, msemaji wa Yanga amekanusha na kusema kwamba wao hawatacheza huo mchezo kwa sababu wao tayari wameshamalizana na Simba, na kudai kwamba wao wanaangalia mechi ambazo zipo kwenye ratiba tu. Lakini hatukwenda mbali, lakini pia tukaamua kuwacheki bodi ya ligi na wenyewe pia wakaamua kusema haya, na huyu ni Almas Kasongo akifunguka haya.
Kwa nini? Naam.
La Julai 3 kuhusiana na
Kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga.
Kuna klipu inaenea hapa.
Ya, nishamuelewesha. Kuna clip ambayo inaenea. Pengine hili unalizungumziaje, kauli ya Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga, kwamba hawatopeleka timu Julai 3?
Ya sasa mimi sijaisikia hiyo clip wala sijaiona. Sio kitu kizuri kuweza kutolea comment kitu ambacho hujakisikia, hujakiona, lakini kama unavyosema umekwishaongea na mwenyekiti. Naamini akishaongea mwenyekiti basi hakuna mtu mwingine tena kwa maana ya utaratibu anayepaswa kuongelea katika swala hilo hilo moja, unless otherwise labda mwenyekiti awe amenielekeza hivyo.
Naam. Ndio.
Lakini bahati mbaya sana ni kwamba hicho ambacho amekizungumza sijakiona wala sijakisikia. At least kama ningekisikia ama ningekiona hata ningehadithiwa, basi at least ningeweza kusema kwamba naweza nikachangia nini katika huo mjadala ambao ninyi mnao hapo katika WhatsApp.
Na kanuni zipoje timu isipopeleka timu uwanjani? Kanuni zinasemaje?
Kanuni zetu ziko wazi, kanuni ziko wazi. Kuhusu kupeleka timu uwanjani, tafsiri yake ni kwamba timu husika inashushwa madaraja mawili, inashushwa madaraja mawili kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo. Kwa hiyo nisingependa kulizungumzia sana kwa sababu sijajua hasa msingi wake ni nini, yaani hiyo kauli ambayo umejaribu kunielezea, yaani msingi wake ni nini. Kwa hiyo nisingependa kwenda in detail, lakini kama nilivyozungumza awali, mwenyekiti wangu ameshaongea na sijui ameongea nini. Kwa hiyo na mimi kuendelea kuongea nachelea tusije tukapishana katika jambo ambalo tungeweza kuliendea vizuri kwa mujibu wa kanuni na mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba labda nichukue nafasi hii kutafuta hiyo klipu, kuisikiliza na kuiona, and then labda sasa baadaye naweza nikawa kwenye position nzuri ya kuweza kulizungumzia kwa mujibu wa kanuni
Sawa.
tulizojiwekea.
Bwana Kasongo, tunaweza tukamsaidia, tumsaidie, tumsikilizishe.
Kitu kimoja tu labda nipende kuwakumbusha viongozi wenzangu katika mpira, chochote unachozungumza wanatakiwa wakumbuke kwamba kuna kanuni zinazotuongoza jinsi ya kuzungumza.
Ipo. Mwambie ipo.
Chochote kile kiongozi utakachozungumza, basi ujue kuna kanuni ambazo ziko wazi, kanuni ambazo sisi wenyewe vilabu tuliweza kuzipitisha, tuliweza kukubaliana kwamba ndio ziwe mwongozo, ndio uwe mstaafu wetu katika mazingira yoyote yale ya uendeshaji wa mpira. Kwa hiyo neno langu kwa viongozi wenzangu, kitu chochote wanachotaka kukizungumza ni vizuri pia wakarejea kwenye kanuni tulizokuwa nazo, kwa sababu kanuni zinaelekeza kiongozi jinsi gani ambavyo anatakiwa azungumze, jinsi gani ambavyo hatakiwi kuzungumza. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kufanya mpira muda wote uwe salama. Na neno la kiongozi, unajua neno la kiongozi mara nyingi huwaga linasikwa sana na wafuasi. Kwa hiyo toshe tu kusema kwamba pamoja na kwamba sijasikia kitu gani ambacho amezungumza, lakini napenda tu kukumbusha viongozi wanapozungumza aidha kwa niaba ya vilabu vyao au wanapozungumza kwa kutoa maoni yao binafsi, ama kwa nafasi zao kama viongozi, ni vizuri hao wanayazungumza wakayapima na wakajiridhisha kwamba hao wanayazungumza hayatokuwa na athari katika mpira huu ambao tunauongoza, katika mchezo huu ambao ndio mchezo pendwa katika nchi yetu. Unaweza ukaona TFF bodi wanafanya kazi kubwa ya kushawishi makampuni, ya kushawishi wadhamini waje kutuunga mkono huko kwenye mpira. Wiki iliyopita tu tumetoka kusaini mkataba mkubwa, mkataba mnono ambao kila mtu anajaribu kuonyesha kwamba sasa mpira wetu unaelekea pale ambapo kila mmoja anatamani kufika.
Naam. Ni naam. Ya.
Kwa hiyo sasa sisi viongozi tusipokuwa na maneno ambayo ni positive kuelekea kwenye kujenga mpira, kuelekea kwenye kuutendea haki kwa mujibu wa taratibu na kanuni tulizokuwa nazo, kwa kweli tutakuwa tunawakatisha tamaa wadhamini, tutakuwa tunawakatisha tamaa makampuni, hata tutakuwa tunawakatisha tamaa viongozi wetu pia ambao kila siku wanajaribu kuona ni jinsi gani ambavyo mpira unaweza kuwa sehemu salama katika mustakabali wa nchi hii.
Asante sana. Naam.
Yeah.
Asante sana.